Welcome back, and as always, we do appreciate your company. Now, police in Mombasa were forced to use tear gas to disperse casual warehouse workers who officially began the strike today. The workers who were outside warehouses in the Shimanzi area went on strike, complaining about poor wages from middlemen who were entrusted with payments by the warehouse owners. According to the workers, the warehouse owners have refused to implement a collective bargaining agreement for a wage increase. They are demanding to be paid 35 shillings for every 50 kg bag they carry, 25 shillings for every 25 kg bag, and 20 shillings for every bag weighing less than 25 kgs. Currently, these workers have been paid 15 shillings for every 50 kg bag they carry, 7 shillings and 50 cents for a 25 kg bag, and 3 shillings for bags weighing less than 25 kgs.
Ingiliwa na mabroka. Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wameongojea wanawasema waje sisi tudili na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia. Broker analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity, kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo.
Nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA, wakaleta yao by 50, by 50 inalipa shilingi 15, by 25, by 50 ni 15, hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na peni na sumni. By 10 inalipa shilingi 3, lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria.
Tunajua kuwa mafanyikazi masogi ndo anabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa port, na wao ndo wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao, na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimiza.